Mtazamaji. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amehakikisha kuwa ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya ya elimu CBC utakamilika kwa wakati ufaao.
Magoha amesema haya huku akihimiza taasisi zilizoko katika kaunti za Nairobi, Bungoma na Kwale kujitahidi ili kuwa katika kiwango kimoja na kaunti zingine katika matayarisho ya kutekeleza mtaala wa shule za Junior secondary.
Zaidi ya madarasa 95,000 yamejengwa kote nchini.
Waziri wa elimu alizungumza haya alipokuwa shule ya upili ya Hon. John Njoroge katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, akizindua darasa la mtaala wa CBC.
Huku mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na kidato cha 4 na ile ya wanafunzi wa gredi ya 6 ikitarajiwa kuanza tarehe 28 mwezi Novemba na kukamilika tarehe 23 mwezi Disemba, serikali imepuuzilia mbali uwezekano wa kutatizika kwa shughuli ya usimamizi wa mitihani hiyo.
Irrespective of all the other external factors happening outside, and there will be many, let us focus on the children preparing for their exams and let us support them to take their exams starting from November.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa wito kwa wadau mbalimbali kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kuendelea kuandaa watahiniwa.
The last assessment for the grade 6 is ongoing. It will continue until the 9th. So it's also important for us to encourage the children and to ensure that they are all at school and they are supported.
Na katika mpango wa serikali unaoendelea wa upanuzi wa miundo msingi ya shule, Magoha alisema awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mfumo mpya wa elimu utakamilika kabla ya wanafunzi wa Junior secondary kujiunga nazo mwaka ujao.
Some few areas like Bungoma, here in Nairobi, and Kwale, which are still lagging behind that. We have a few days to go. One may argue that once you reach 95%, you are as good as you can be, but like I've said, our children are complete human beings, so we must complete classrooms for all of them.
Zaidi ya madarasa 9,500 yamejengwa kote nchini kati ya madarasa 10,000 yanayohitajika. Shule za msingi na zile za sekondari zinatarajiwa kufungwa tarehe 16 mwezi huu na kufunguliwa tarehe 26 mwezi huu kwa muhula wa tatu. Zainab Said, Darubini.